Hiyo sasa lile neno kama nilivyotangulia kusema katika Ufunuo Yohana 19:13 linaita ndiye Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio.
Na hili neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Sasa neno la Mungu na Mungu sio wawili, ni mmoja.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha Yesu kama ni neno na Mungu mwenyewe sio wawili. Manake mtamkaji na neno lake sio wawili, ni mmoja. Nikatoa mfano, mtu mimi nikitukana kwa mfano, au mtu akinitukana, nikienda polisi, polisi wakija watamkamata yeye, sio neno walilolisikia, sio neno lililosikika.
Ndio.
Kumaanisha neno na mtamkaji ni mtu mmoja. Sasa Yesu Kristo alipovaa mwili, manake ni neno limevaa mwili.
Ndio.
Hili neno ndio lilibeba sifa kuitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu, yes.
Kwa hiyo huyu mtu yeyote anaposema Yesu ni mwana wa Mungu sio Mungu, ni yeye anajihesabu kwamba ni mtoto. Na andiko hili linaonyesha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, nifafanue tena alafu niruke kwenda mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Moja, jina jingine la Yesu Kristo anaitwa Mwanzo.
Okay.
Yeye anaitwa Mwanzo na Mwisho. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake Yesu ambaye anaitwa Mwanzo, anaitwa Neno, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ndio.
Alikuja kwake, maana yake Yesu alikuja kwake katika umbile la kibinadamu, alikuja Israeli, kwa sababu wakati anakuja alikuja katika umbile la kibinadamu katika ukoo wa Daudi au katika kabila la Yuda. Kwa anaposema alikuja kwa walio wake, maana yake walio wake wa Israeli wenzake. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Ni kweli Yesu hakupokelewa, Israeli walimkataa. Ndio akahamishia injili yake au plani yake ya kuokoa ya kuokoa akahamishia ulimwenguni. Ndio maana katika Mathayo 28:19 anawatuma wanafunzi, anasema enendeni ulimwenguni mote. Kwa nini? Kwake walimkataa. Na mstari wa 12 sasa anamaliza, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno, angalia hilo neno, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri maelezo yako yanajitosheleza kwa mtazamo wangu, na kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi, ningependa tujifunze andiko lingine ambalo linatutafakarisha.
Amen. Ndio.
Kuna andiko hapa la Isaya 55:8 kama utasoma.
Isaya 55:8 ndio linadhihirisha uwezo wa ajabu wa Mungu, kwa sababu mara zote wanadamu wana mipaka katika akili.
Ndio.
Isaya sura 55 mstari wa 10 hasa. Labda tuanze mstari wa 8.
Okay.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia, wala njia zenu si njia zangu. Kwa
Huyu ni nani anasema hivi?
huyu ni Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha Isaya.
Okay.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Nini maana yake? Wanadamu wanapomtafsiri Mungu katika mwili, anataka kuwaonesha yeye hajaanzia hapo, akili zao ndo zinawaza hivyo. Ni muhimu tufahamu Yesu Kristo hakuanzia duniani pale ambapo amezaliwa na Mariamu.
Ndio.
Hakuanzia hapo, ni kama jua. Jua tunapoliona halimaanishi pale linapochomoza ndio mwanzo wake.
Okay.
Hapana.
Okay.
Kuna mahali lilikuwako ambalo sisi tulikuwa tuliona, ila wengine walikuwa wanaliona. Yesu Kristo anaitwa jua la haki katika Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Okay.
Maana yake wakati sisi hatujamuona duniani, alikuwa sehemu nyingine mbinguni, ambapo kule alikuwa anaonana na viumbe wake, yani malaika. Kwa hiyo alikuwako mbinguni na baadaye akaamua kutokea duniani.
Sasa swali kwenye ile andiko linaweza kuwa alipokuwa tumboni dunia ilikuwa inaongozwa na nani?
Okay. Swali rahisi. Unajua Biblia inasema Mungu ni roho, Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
Mungu ni roho, maana yake Mungu hashikiki, yuko kwenye ulimwengu usioonekana. Kilichokuwa tumboni pale ni mwili, lakini uungu wake ulikuwa kila mahali duniani, ulikuwa mbinguni, ulikuwa tumboni, ulikuwa kila mahali. Kwa hiyo dunia ilikuwa inaongozwa na nani wakati yeye yuko tumboni? Ilikuwa inaongozwa na yeye. Ni mwili wake tu ndio ulikuwa tumboni, lakini uungu wake ulikuwa kila mahali na ulikuwa unafanya kazi. Ndio hilo Isaya 55 sasa mstari wa 8 kwamba akili zake hazichunguziki.
Kwa hiyo ni sawa na kusema Mungu aliamua kujilimit mwenyewe.
Hapana, hapo hajajilimiti. Yeye yuko kila mahali.
Vipi? Si unaona mwili wake umekuwa contained kwenye tumbo?
Aliamua kutumia mwili ili kufanya anachotaka. Ni kama Mjapani. Mjapani anatengeneza gari, akishatengeneza gari, anaingia ndani ya gari, linampeleka posta anapotaka, linampeleka Gongo la Moto anapotaka. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mwenye uweza ni Mungu mwenyewe, ni yule aliyelitengeneza lile gari. Lakini gari ni kifaa cha kufanyia kazi yule aliyelitengeneza. Ndicho alichokifanya Yesu. Yesu alipokuwa mbinguni alimtengeneza tu Mariamu, akaingia ndani ya Mariamu ili aende kule kokote anakotaka. Anakotaka ni wapi? Ni kuja duniani kwa viumbe wake. Kumbuka Mungu ni roho, alipokuwa mbinguni haonekani. Anaonekanaje sasa? Lazima atumie mwili. Ni muhimu ufahamu jambo jingine. Ili Mungu kufanya kazi na watu wanaoonekana, lazima atumie vinavyoonekana. Mungu anapotaka kufanya kazi kwa wanaoonekana hawezi kufanya kazi bila yeye kuonekana. Ili afanye kazi kwa wanaoonekana lazima atengeneze mazingira ya kuonekana vile vile. Ndiyo maana
Haya maelezo yanaonesha jinsi, kwa kama nimeelewa, yanaonesha jinsi ambavyo Mungu ameamua kuja kwenye ulimwengu alio design yeye mwenyewe kwa namna jinsi ulivyo.
Yes. Ndiyo.
Tukiamini tu kwamba sisi tunaojiona hapa binadamu tupo kwenye sasa tukienda science wanasema tupo kwenye sayari ya dunia.
Ndiyo.
Lakini kuna mtazamo wa kwamba nje na hii dunia kuna sehemu zingine zipo zinapatikanika nje ya hii dunia ambazo kuna mtazamo pia kuna viumbe,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
mfano aliens wengine wanasema na vitu vya namna hiyo.
Ndiyo.
Kimsingi kuna sayari zaidi ya dunia ambayo inaruhusu maisha, inaruhusu kuishi kwa mtazamo wa wanazuoni wa kisayansi.
Ziko nyingi. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama Mungu hapa duniani alikuja kwa namna ya mwili, tunaweza tukapata majibu huko sehemu zingine Mungu anajidhihirishaje? Kama swali la nyongeza kwa mtazamo huo.
Kwamba katika sayari nyingine kwamba Mungu anaweza akafika huko.
Tumesema katika dunia hii Mungu kwa sababu alitaka kuja kama binadamu ili aweze kuflow na wanadamu vizuri na pengine hata kufanya kielelezo na vitu vya namna hiyo, ikampasa kuchukua mwili akajifanya kama mwanadamu wa kawaida.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kama umesoma andiko Mwanzo unasema akaona yule kuwa uungu sio kitu cha kushikamana nacho.
Sawa.
Sasa akiwa anakuja hapa duniani alitumia namna hiyo ili ajidhihirishe, na ndivyo ambavyo tunapata kigumizi sana kumtafsiri Yesu ni Mungu au si Mungu, kwa sababu mara tunaona ni binadamu, mara tunamuona yeye mwenyewe anajiita Mungu, tunamuona akiomba, tunamuona akilia, tunamuona akifanya hiki na kile. Swali linakuwa nje na hii dunia, kama jinsi ambavyo wanasayansi wanaamini tuna sehemu zingine ambazo zina exist, kuna viumbe vingine ambao pengine hawafanani na binadamu. Kwanza, je, ni kweli zipo hizo sehemu? Lakini na kama zipo, je, Mungu anajidhihirisha vipi huko? Na je, hao neema hii ambayo tunaizungumzia wokovu wenyewe inawahusu vipi?
Okay, kwa mujibu wa Biblia anayepaswa kuokolewa ni mwanadamu tu. Viumbe vingine vyote vikifa havina hukumu yoyote. Zaburi,
No, hebu tafadhali hapo.
anayepaswa kuokolewa ni mwanadamu tu, kwa sababu viumbe vingine vyote havina hukumu.
Okay.
Vikifa havina hukumu yoyote.
Kwa hiyo nyoka, panzi, mbu anayetungatangata na kutugonga malaria,
Hana hukumu yoyote. Akisha kufa ndio mwisho wa maisha yake. Ndivyo Biblia inasema.
na hawatakuwa na maisha ya milele hao.
Hakuna maisha mengine.
Hao wanyama hawatakuwa na maisha ya milele.
Hakuna maisha mengine kama Buddha wanavyosema.
Zile picha zinaonyesha, kuna picha ya baadhi ya vitabu vinaonyesha vya Kristo kwamba kuna kuishi maisha paradiso na simba na nani na nani.
Okay.
Ikoje hii?
Okay.
Ikiwa kama swali la nyongeza.
Haina shida.
Ndio.
Biblia inapozungumza kwamba tutaishi na wanyama sio mbinguni. Tutaishi na wanyama katika kipindi kinachoitwa utawala wa miaka 1000 duniani.
Oh.
Utawala utakuwa wa Yesu Kristo.
Okay.
Utawala huo ndipo mwanadamu ataishi na nyoka na simba bila madhara, na nitasoma maandiko yafuatayo. Isaya sura ya 2 mstari wa 4 inaonyesha ushahidi wa jambo hilo. Isaya 2:4. Hayo ndiyo maisha wakati wa utawala wa miaka 1000 duniani utakavyokuwa. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, na watafua panga zao ziwe majembe. Hizo ni lugha zinazomaanisha hakutakuwa na vita. Na watafua panga zao ziwe majembe, na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Hakutakuwa na vita katika utawala wa miaka 1000. Isaya sura ya 11, Isaya sura ya 11 mstari Isaya 11 mstari wa 2 na kuendelea. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipa dunia, ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa, sikiliza hayo sasa, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama na mwanasimba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Maandiko hayo yanaeleza katika utawala wa miaka 1000 ambapo kutakuwa na hao wanyama, lakini mbinguni hakutakuwa na wanyama wowote. Biblia inaeleza wanyama wakifa wanakuwa ndio shughuli yao imeishia hapo. Zaburi ya 49:16 mpaka mstari wa 20. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibarikia nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zao, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wanaopotea. Neno hilo, amefanana na wanyama wanaopotea, maanake wanyama wanapotea. Wanyama hawaendi mbinguni, wakifa ndio shughuli imeishia hapo hapo.
Hicho Kiswahili kimekaaje hapo?
Ndio potea.
Wanaopotea. Haijakaa kama wako ambao hawapotei.
Hapana. Mwanadamu
Hatuna tuna version ya Kiingereza chake, pengine clarify, au ndiyo maana yake hiyo?
maana yake ndio iko hivyo kwamba mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wanaopotea.
Ndio.
Ni kama anapotajwa mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili. Kibiblia mwenye akili ni yule aliyempokea Yesu Kristo, kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21 anasema mwana wa Mungu amekuja ili kutupa akili.
Yes.
Maana asiye na akili huyo amepotea, maana atatengwa na Mungu milele na milele, hawezi kuonekana.
Yes.
Na hivyo hivyo mbinguni wanyama hawawezi kuonekana, hawapo wanyama kule na hakutakuwa na wanyama. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 ambayo ina sura 21 na 22 ambayo inazungumzia kwenye mbingu mpya na nchi mpya, hakuna mnyama yeyote anatajwa huko. Kwa hiyo
Okay, turudi sasa.
ndio
Tafsiri yake ni kwamba Mungu anajidhihirishaje kwenye hizo sayari zingine au kwenye hizo space zingine au huko kwenye mazingira mengine ambako kuna viumbe viko hai.
Mungu yuko kote, kila mahali, kwenye sayari zote yupo, isipokuwa amejidhihirisha kwa watu kwa sababu ndio aliwaumba kwa mfano wake, na hao ndio wana shughuli ya kuokolewa.
Okay. Okay.
Viumbe aliowaweka katika sayari moja ili watawale ni duniani peke yake.
sio kwingine. Huko kwingine viumbe vinaweza kuwako, lakini sio vya kutawala. Hivyo ni vya kupotea, sio vya kutawala.
Okay.
Anatawala Adamu na Hawa waliwekwa duniani, na Hawa walipokuwa wamekengeuka, alilazimika kuja kuwaokoa hao aliwaumba kwa mfano wake.
Kwa hiyo ndio.
Ni muhimu tujue ni mwanadamu tu ndiye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ila wanyama wengine wote hawana mfano wa Mungu. Mfano maana yake nini?
Okay.
Mungu ni mmoja ambaye amejifunua kwa namna tatu. Tungeweza kusema Mungu ana nafsi tatu. Mungu ana sehemu tatu. Ni kama wewe mtu. Wewe mtu kwa kukuangalia una sehemu mbili. Una sehemu ya mbele na una sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele ni mtu huyo huyo mmoja na sehemu ya nyuma ni mtu huyo mmoja. Mungu ana sehemu tatu, ambapo wanatheolojia wengine wanaita nafsi tatu. Ni Kiswahili kile kile ili mradi tu tuweze kuelewana. Kwa Mungu alipomuumba mtu alimuumba vile vile kwa mfano huo. Mtu naye ana sehemu tatu. Ana mwili, ana nafsi, ana na roho. Kama Mungu mwenyewe mwenye sehemu tatu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wanyama hawana hivyo vitu.
Hawana iko kitu.
Wanyama mbona wana miili tunaiona?
Sawa, wana mwili na roho.
Roho wanazo ambayo ndio pumzi hiyo, si ndio?
Wana mwili na roho tu. Ni mwili na roho tu. Na hiyo roho, na hiyo roho nifafanue.
Na hawana nafsi.
Na hiyo roho ilikuweko ndani ya wanyama, sio pumzi ya Mungu, labda nifafanue vizuri.
Ah, ikoje?
Sio pumzi ya Mungu.
Ikoje?
Pumzi ya Mungu iko kwa mtu tu, kwa sababu Mungu alimpulizia. Wanyama hawajawahi kupuliziwa. Kwa wanyama hawana pumzi ya Mungu.
Wanyama Mungu alifanyaje? Aliumba, aliyafanya?
Aliumba tu, akatamka wawepo basi. Hajapulizia pumzi, hakuna andiko hilo. Wanadamu tu ndio mwenye pumzi ya Mungu, wanyama hawana.
Tunaposema mwanadamu ana pumzi ya Mungu, tafsiri yake ni nini exactly?
Mungu alipulizia pumzi, yani alipuliza kabisa puani. Alafu ile pumzi ilipoingia ndani, yes, ndio pumzi tunayo.
Pumzi si ndio hii tunayovuta au kuna tafsiri zaidi ya hii?
Na hiyo pumzi aliyoipuliza ndio ikatengeneza huku ndani kitu kinaitwa roho. Kwa hiyo roho
Yaani hivi ndio.
anapoiondoa manake huwezi kuhema.
Yaani hii ndio kusema kwamba jinsi sisi tunapumua na jinsi wanyama wanapumua, sisi tuna kitu cha ziada kuliko wanyama.
Exactly, kwa sababu sisi tulipuliziwa, wao wanapumua tu automatic namna alivyofanya mwenyewe kwa namna anavyojua yeye.
Okay, tuzungumzie hii roho au pumzi ya mwanadamu. Roho au pumzi ya mwanadamu nje na kuonekana katika kupumua na kunyamaza, vile ambavyo mtu amenyamaza kwa maana ya amekufa. Hivi mtu akifa, yani ndio nataka unifikirishe hapa. Mtu akifa, tunaposema amekufa, tafsiri yake ni ile tu kukata pumzi au kuna kitu zaidi hapo?
Kuna kitu zaidi ya hapo.
Kikoje?
Kwa maana ya Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kwa mtu hapo nizungumze habari ya mtu sasa.
Ndio.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 inaonyesha ile roho inatoka, iko kinachotoka, sio tu pumzi, kwa sababu wengine wanasema ni swala la oxygen tu. Sio swala la oxygen. Kama mtu amekufa basi tuna uwezo wa kumfufua kwa kumwekea oxygen, kitu ambacho sio kweli. Sio swala la oxygen.
Hapo rudia tafadhali hapo.
Mwanadamu anapokuwa amekufa, wako wanasayansi wanasema mtu akifa ni oxygen ndio imeondoka mwilini. Kama ndivyo, basi tuna uwezo wa kumfufua mtu kwa kuweka oxygen, lakini utaona hilo haliwezekaniki. Oxygen inaweza ikawekwa, lakini hawawezi kuingiza ndani ya mtu ili awe hai. Maana yake ni nini? Kuna roho iko ndani ndio iliyoondoka na inafanya oxygen isiingie wala isitoke. Na Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Roho inamrudia Mungu, alafu oxygen inakuwa haingii ndani ya mwili wa huyo mtu. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha ziada kwa mtu.
Kwa hiyo tafsiri yake ni Mungu alivyofanya, manake aliachilia roho yake pale.
Ndiyo tafsiri kabisa. Yeye ni roho yake iliingia.
Okay. Na yes.
Na ndio maana Mungu ana uchungu sana na mtu kuliko wanyama.
Okay.
Mungu hawezi kulalamika ukimkata panga mnyama. Mungu hawezi kulalamika ukimchoma mkuki, hata akuulizi.
Okay.
Lakini Mungu ana uchungu na
Hii roho na tunaenda nje ya somo, lakini nafikiri maswali haya pengine watazamaji wa Holiness TV watatamani kujifunza zaidi, na ndio pia wakati fulani nauliza kwa ajili yao.
ndio
Hii pumzi ambayo tunaizungumzia hapa ni pumzi ambayo ipo kwa kila mtu.
kila mtu.
Aliyeokoka, asiyeokoka,
Ambaye hajaokoka, mlevi, mnywa kangara, mchawi, anayo hiyo pumzi?
ana hii pumzi. Hii pumzi ni sawa na kusema Roho Mtakatifu.
Hapana.
Okay, ikoje hiyo?
Pumzi ni pale Mungu alipoumba, alipulizia ikaingia ndani. Na mara baada ya mwanadamu kukengeuka, pumzi ile haikuondoka. Pumzi ipo kwa sababu alijitenganisha mahusiano mtu na Mungu. Kwa hiyo akawa hana mahusiano na Mungu. Ingawaje pumzi yake Mungu au roho yake Mungu iko ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo Mungu bado ana uchungu na huyo mtu.
Okay. Okay.
Ndio maana aliandaa mkakati wa kumjia ili amjie aweze kuokolewa, na hatimaye wale waliompokea wakaweza kuokolewa.
Okay.
Ndipo akawapa Roho wake Mtakatifu, nafsi kamili ya Mungu, ili waongoze watu, kwa sababu mwanadamu hajui kila kitu. Ndio maana ukifanya vita na yeyote unaweza ukawa salama, lakini ukifanya vita na Roho Mtakatifu huwezi kamwe kuwa salama. Isaya sura 63 mstari wa 10, waliookolewa tu ndio wanapewa Roho Mtakatifu. Isaya sura 63 mstari wa 10, lakini wakaasi wakamuhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kwa hiyo mtu aliyeokolewa ndiye anapewa Roho Mtakatifu, ila watu wote wanapewa pumzi tu ya Mungu basi.
Oh.
Ndio.
Sasa hii imekuwa nzito sana.
Okay.
Imekuwa nzito sana. Na okay, tumeona maandiko hapo, tumeona yale ambayo yana support kwa Yesu ni Mungu moja kwa moja, na tumeona yale ambayo ndugu watazamaji, tumeona yale ambayo yanaonyesha kwamba Yesu si Mungu kwa haraka ukiyatazama, lakini kwa mujibu wa Biblia na maelezo ya Pastor Kevin, tumejifunza kuwa ni kitu kile kile. Na fikiri kama mtafuatilia vizuri mtaweza kujifunza zaidi na kuona zaidi na kufahamu zaidi juu ya Yesu ni Mungu au la. Lakini tumeona comments za wachungaji wakubwa akiwemo mchungaji Anthony Lusekelo ambaye amecomment kuwa Yesu ni mwana wa Mungu si Mungu. Lakini majibu tumeambiwa hapa ile ni ishara ya uchanga tu wa kutokuelewa baadhi ya mambo. Kwa hiyo kimsingi ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni sawa na umesema Yesu ni Mungu.
Ndio.
Sasa hii inatupeleka moja kwa moja kwenye swali langu la kutaka kujua. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na kama sikosei inasema na hivi ndivyo tulivyo.
Yes.
Na hivi ndivyo tulivyo.
Tulivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1.
Yes, hebu tusome ile andiko alafu uweze kueleza hii ina maana gani. Maana baada ya kujifunza Yesu ni Mungu na tukajua Yesu ni Mungu na yeye ni mwana, na unasema kama ni mwana basi yeye ni Mungu, na sisi tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Je, sisi pia ni Mungu?
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, nisome hilo. Swali zuri sana. Tazama ni pendo la namna gani, waraka wa tatu wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Tazameni ni pendo la namna gani lilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Yes.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye, yani haukumtambua Yesu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu.
Ndio.
Tofauti ya sisi na Yesu ni nini? Kama sisi ni wana wa Mungu na Yesu ni mwana mke, tofauti yake ni nini? Tofauti wa Yesu na sisi, yeye anaitwa mwana pekee wa Mungu.
Oh.
Hiyo ndio tofauti, Yohana 3:16. Yeye ni neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu.
Kwa hiyo akisema yeye ni mwana pekee afu sisi ni wana wa Mungu,
Tuna tofauti.
ndio unataka kusikia?
Sisi ni wana wa Mungu general, ambao tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya kumpokea yeye mwana wa Mungu Yesu Kristo, na sisi tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini yeye hampokei yoyote ili awe mwana wa Mungu. Yeye kwa asili ni mwana wa Mungu ambaye ni neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu, na kwa sababu neno linaloitwa mwana wa Mungu limetoka kwenye kinywa cha Mungu, na hilo neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu halina tofauti na Mungu, hilo linamfanya pia aitwe Mungu. Tuko pamoja?
Okay, okay.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu kwa kumpokea yeye mwana wa Mungu Yesu Kristo, ila yeye ampokee yoyote ili kuwa mwana wa Mungu.
Umesema tunafanana na Mungu.
Yes, sisi tunafanana na Mungu hasa tulio.
Kwa maelezo haya ya kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu, kwa sababu Yesu pia ni
Ndio.